Yesu. Mungu mara zote hutembelea kusanyiko la watu wake, hutembelea watu wake. Yeye hupenda kutuhudumia, yeye hupenda kutuponya, yeye hupenda kutuuisha, yeye hupenda kusema nasi, yeye hutembelea familia. Wewe ni familia ya Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mali ya Mungu. Katika jina la Yesu, akuhudumie Mungu wetu, aguse moyo wako, aguse mwili wako, aguse viungo vyako. Umekuja ni mdhaifu, Bwana akuponye kwa jina la Yesu. Aondoe udhaifu, aondoe maumivu, aondoe magonjwa uliyokuja nayo katika jina la Yesu. Pokea neema ya Yesu, pokea uwezesho, pokea uwisho, pokea uponyaji, pokea uzima. Haijalishi uko katika pito la aina gani, yuko Mungu mwenye nguvu. Yeye ni designer wa huo mwili, ni designer habari udesign, ni daktari bingwa ambaye hana spare zote, hashindwi lolote katika jina la Yesu. Tatizo ulilonalo, ugonjwa ulionao, shida ulionayo, katika jina la Yesu iyeyuke yenyewe, itoweke hiyo shida, itoweke hilo jaribu, itoweke hiyo roho, itoweke huo ugonjwa, zitoweke hizo nguvu za giza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Aguse mwili wako, aguse miguu yako, aguse kifua chako, aguse tumbo lako, aguse macho yako, aguse viungo vyako kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe roho ya udhaifu, wewe roho ya magonjwa, wewe roho ya ziki, wewe roho ya shida, wewe roho ya kilio, achia kwa nguvu za jina la Yesu. Toka uondoke, huna kibali. Roho ya misiba katika jina la Yesu, achia watu wa Mungu hawa, achia miili yao, achia migongo yao, achia afya zao. Yuko Mungu aponyaye,